Jamani, nyumba hii inauzwa. Hii nyumba ni kubwa, ni kubwa kabisa, inauzwa. Umeona hii barabara hii? Hii moja kwa moja mpaka barabara kubwa. Na maana unatoka barabara kubwa unakuja mpaka kwenye hii nyumba. Ina eneo kubwa kubwa kubwa. Nitawazungusha hapa muone ile eneo ya hii nyumba, mjue yote. Hapa niko na watu ambao wanaonyesha kwenye hii nyumba. Hii nyumba kubwa kubwa limekamilika kila kitu na linauzwa. Tutajua ina vyumba vingapi. Tutaangalia hapa kila kitu. Tutajua hii nyumba ina nani ngapi na wanauza shilingi ngapi. Lakini nyumba kama unaiona hii hapa ni kubwa. Kwa hiyo ambao utaenda kuitumia unafanya tu nani, unaweka labda unapiga plaster nje, unapiga rangi yako sawa, unaweka vioo vyako basi sawa. Lakini kama unaona umeme ule pale, nguzo za umeme zile pale, maana nyumba ilikuwa haijavuta umeme bado, na ina eneo kubwa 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 sana. Umeona eneo bado kubwa, unaweza ukatengeneza hata vyumba viwili vitatu huku nje, hata huku uani pia ukatengeneza nani, na maji unaona kama haya yameshapita, inaonyesha pia maji yapo kwenye hii nyumba kama unaiona. Huku ndo uani na maji yale pale nani. Kuanzia hapa mpaka kule alipokaa Omari ni mita ngapi? Mita 26.5 kuanzia hapa alipokaa huyo Omari mpaka hapa. Ni eneo kubwa sana, mita 26 ni kubwa, ni kubwa kubwa sana. Kuna hapa tuliko tunalipima ile eneo, kwa ina maana kuanzia kwenye jiwe lile pale alipotoka Omari mpaka pale waliposimama wale watu. Ina maana hapa naenda kupima tena sehemu nyingine bali tuweze kuiona ya mita ngapi mpaka na kushuka kule chini. Hapa ni mita 26. Ni sehemu kubwa sana, kwa sababu miguu ni miguu mikubwa sana. Ja tuangalie kwa chini huko, lakini kama unaona nilikwambia pia hii nyumba ina maji, nguzo za umeme zile pale, ni kuvuta tu umeme wenyewe, ukija hapo unaweka. Mwenyewe hajaweka umeme, na tutaangalia huku ndani kuna nani ngapi. Bado tutaendelea kupima, tutajua ina ngapi hapo, 21. Kwa ina maana siku ya nani mita 26.5 kwa 21. Jamani, ni mita 26 kwa nusu kwa 21. Eneo hili ni eneo kubwa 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 kweli kweli, yaani ni kubwa kubwa kweli kweli. Na huku kama unaona inaishia hapo kwenye hizi nani hii migomba ndio eneo inapoishia kwenye hicho kibanda hapo, inaishia kwenda mpaka kule mbele. Kwa maana hapa mwenye nyumba atatuambia humu ndani kuna vyumba vingapi, tutapita tena kuangalia, afu then tutawaambia. Kama ni hii nyumba unavyoiona hapa ina vyumba vinne humu ndani, ina sebule, ina choo, ina vyoo viwili ndani, ina dining, ina jiko, ina store nyumba hii. Lakini unaona ni kubwa kubwa, na maana hii ukichukua hapo ni kupiga tu plaster nyumba hii. Na unaona ina master moja, hii ina master moja, ina vyumba vinne, na maana ina vyumba vinne. Katika vyumba vinne moja ni master, alafu pia ina dining, ina jiko, ina choo, ina store. Nyumba hii ni eneo kubwa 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 kabisa kama unaliona hili yote hili, lakini mpaka kwenye ile jiwe pale unaona hii yote eneo kubwa, alafu kuna upepo mzuri kabisa. Umeona ile eneo ni kubwa, nyumba iko sehemu nzuri kabisa. Mwenyewe anaiuza, mwenye hii nyumba ana matatizo kidogo. Square mita 28.5. 28.5 kikubwa eh. Na huku inaishia ngapi? Ngoja tuangalie na huku. 28.5. 28.5. Mita 28.5 kikubwa. Unatoa nyumba mbili hapa.
Hapo ni mtaani.
Ni barabara hii, barabara mtaa eh?
Eh, ndio hiyo moja kwa moja hiyo.
Tunatoa nyumba mbili. Si ndio hii moja kwa moja mpaka utokea barabara kubwa?
Eh,
28.5. Hebu anza na hapo tuangalie.
tumia hiyo. Unaona baina ni
Kigingi hicho. Hichi hapo.
Na humu.
Na umu.
Kwa hiyo ni barabara.
Kwa ina maana hii ni barabara. Kwa ina maana hapo ndo nani?
14.
14. Kwa mita 28.5, afu huku ni 14. Ile eneo ni refu lakini sio pana. Urefu ila sio pana. Eneo lingine niko naonesha hapa baada ya kumaliza, yani linapakana hiyo nyumba. Kwa hiyo unaweza kuchukua hiyo nyumba, ina maana unaweza kuunganisha mpaka eneo hili hapa.
Nyumba kama zile zinatoka
Ukachukua yote. Nyumba zile pale zinatoka mbili, zile za pale zilizojengwa pale. Naambia watu kama mtu anakuwa na uwezo anaweza kaunganisha nyumba hii, kuchukua nyumba hii na eneo hili hapa lote akachukua.